Ni fursa ambayo Wajapani kwa kushirikiana na serikali yetu ya Tanzania wameona waanzishe hicho kigoda ili kiweze kuwa jukwaa ambapo maprofesa na watafiti mbalimbali wa masuala ya kilimo watakuwa wanakaa na kukutana na kufanya tafiti mbalimbali ili kuweza kupata mbinu mbalimbali za kuweza kuwa na kilimo cha kisasa na hasa kwenye masuala ya umwagiliaji. Kipaumbele chake zaidi ni umwagiliaji katika masuala ya kilimo, ambapo kutakuwa na mbinu mbalimbali za kisasa na kwa kutumia uzoefu wa Japani ambao wao ni wazuri sana. Nchi yao unavyojua ni ndogo, lakini wameweza kutumia kilimo cha umwagiliaji sehemu ndogo, lakini uzalishaji unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo sasa wako hapa na leo tuna balozi wa Japani hapa ambaye amekuja nchini, bado ni mgeni kabisa, na amekuja hapa kwetu, tunamshukuru sana kuja hapa kwenye chuo cha Sokoine na wataalamu wa upande wa balozi wa Japan, lakini ametuletea hapa mtu mahiri kabisa ambaye pia ni bingwa kwenye masuala haya ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo hapa tumeona kuna maprofesa kutoka chuo cha Sokoine, kuna watafiti na kuna wanafunzi ambao wamekuja ili kuweza kuzindua hiki kigoda. Kwa hiyo kimezinduliwa leo rasmi ili kiweze kutumika kama jukwaa la kufanya tafiti mbalimbali na kuja kukaa na kuweza kushare experiences za uzoefu mbalimbali. Kwa hiyo kitakuwa na faida kubwa.
Kwa leo tumeanza na masuala ya umwagiliaji. Kama tunavyofahamu, nchi ya Japan imepiga hatua kubwa sana katika miundombinu na teknolojia za umwagiliaji. Sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na majukumu ambayo tumepewa na taifa letu la Tanzania, mojawapo tunalolifanya ni kufundisha uhandisi kilimo. Ni kitu ambacho kinafundishwa tu katika chuo kikuu hiki kwa hapa Tanzania. Sasa malengo ya serikali, hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa mkoa wa Ruvuma alisema lengo la nchi ni kuongeza kilimo cha umwagiliaji kwa 50% ifikapo mwaka 2030. Kwa ni lengo kubwa sana. Lakini katika ajenda 1030 mkiangalia ya Wizara ya Kilimo inazungumzia kuongeza kilimo cha umwagiliaji kufikia hekta milioni 8. Lakini hivi karibuni wizara hiyo hiyo pia ya kilimo imeanzisha mpango wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT ya umwagiliaji, ambayo itakuwa na lengo ya kuwa na wahandisi kilimo watakao kuwa wameweka vikundi vyao katika wilaya mbalimbali na kusaidia uchimbaji wa visima na kutoa utaalamu katika uzalishaji kilimo nini chakula kwa kupitia umwagiliaji. Haya malengo yote ukiangalia yanaturudia sisi kama chuo kikuu, kwa sababu ndio tunaoweza kutoa rasilimali watu itakayoweza kusimamia hekta milioni 8, itakayosaidia kuongeza kilimo cha umwagiliaji kwa 30%, watakaoweza kusimamia BBT ya umwagiliaji na kadhalika. Kwa hiyo hicho ndio tunachokifanya, na kwa kupata uzoefu huu kutoka Japani, manake sasa na sisi tutaenda kwenye kilimo hicho cha kisasa, kwa sababu tunatakiwa kukabiliana na pia mabadiliko ya tabia nchi. Maji yanaweza yakawepo, lakini yakapotea kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunahitaji mbinu bora za matumizi ya hayo maji yatakayokuwepo ili yasipotee kwa wingi na yaweze kutosheleza watu wengi. Kama tunavyofahamu, nchi yetu inaelekea kuwa na watu milioni 100 ambao watahitaji kula, watahitaji kunywa, watahitaji matumizi mbalimbali ya maji. Kwa hiyo hicho ndio tunachokifanya kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
And this is the first time to be held here in this great university, SUA, organized, co-organized by JICA and also SUA. And fortunately, we have great speaker and panelist, Mr. Tyler, who is a specialist in the field of irrigation. He worked in the Japanese Ministry of Agriculture for about 30 years. And he's very famous, not only in Japan, also everywhere in the world. And I'm very grateful first to SUA, who co-organized this meeting, to you. But in all these three fields, grants, loans, and also technical cooperation, Tanzania is a very great, friendly country, and we have been providing the effort in the past and currently and toward the future.